Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Okay. Ni aje? Natumaini mzima, natumaini uko poa. Natumaini siku yako imekuwa njema. Natumaini una vitu vingi leo unatamani kujifunza. Natumaini vile vile utakuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa darasa letu la leo la crypto, na kuna kipindi chetu kinachoitwa Crypto is Learning, na leo ni sehemu ya 4, na leo tunajifunza kitu muhimu kabisa ambacho ni exchange, au tunaweza kusema ni masoko ya crypto au masoko ya sarafu mtandaoni. Na hapa ni MaujanjaOnline, tuko hapa kujifunza, na kikubwa ninachoendelea kukumbusha, lengo si kushindana na kushinda umaskini. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare kwa marafiki, kujoin kwa magrupu yetu ya WhatsApp, Telegram, kutembelea social network zetu Instagram, Twitter, Facebook, 3D na mitandao mingine yote tupo. Jiandae kusoma hapa leo masomo ambayo ni somo la leo ni nini? Exchange. Exchange ni nini? Kaa nami hapa mpaka mwisho uanze kujua masuala ya exchange. Crypto ni rahisi sana. Tunasema crypto is learning. Usisahau, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Let's go. Exchange au masoko ya crypto kwa Kiswahili rahisi, ingawa sio Kiswahili fasaha, lakini ni kama Kiswahili rahisi ambacho kitakufanya kidogo unielewe. Ingawa Kiswahili cha exchange kama tunavyojua ni mabadilishano, iko ndo Kiswahili la sahihi cha neno exchange, lakini ili tuelewane kidogo, ndio nimetumia masoko ya crypto au masoko ya sarafu mtandaoni. Exchange ni mahali ambapo unaweza kuuza au kununua crypto au ndio sarafu mtandaoni, au kupata huduma nyingine zinazohusiana na sarafu mtandaoni, cryptocurrency. Mfano exchange ni Binance, Bitmart, Gate.io, Hotbit na nyingine nyingi. Exchange zipo nyingi ambayo ndio masoko. Kikubwa ninachotaka kukuambia kwamba ili ndio maana nimeweka mfano kwamba exchange ni neno nikaweka masoko ya crypto ni hivi. Exchange ni sehemu ambapo tunabadilishana. Hasa inawezekana wewe una crypto unataka labda aina nyingine ya crypto, ndio maana tunasema unauza na kununua. Kuna mwingine yupo pale naye anataka kununua au anataka kuuza, hivyo. Yaani ni soko ambalo mnakutana na mnauza na kununua, kwa mnafanya exchange, mabadiliko, mnabadilishana. Na vile vile exchange huwaga zina offer huduma nyingine, kuna zinazo offer mikopo, zinazo offer huduma nyingi, kuna mambo ya saving, kuna mambo ya nini. Yaani exchange ni kama bank, lakini hizi zipo kwenye masuala ya cryptocurrency. Kwa hiyo hela unakuwa nazo wewe na wewe ndo unauza na unanunua hela ambazo ni crypto. Exchange inafanya kazi mbalimbali za kutoa huduma za kupatikana kwa sarafu mtandao cryptocurrency, lakini sio kila exchange ina sarafu zote za duniani. Hapana, hapana kabisa hapo. Masoko haya huwa na taratibu zake kwenye kuweka sarafu mtandaoni kwenye masoko yao. Ndio sawa ile ukitoka zako hapo nyumbani, mfano tuko Tanzania hapa Dar es Salaam, ukienda Kariakoo labda unaweza kukuta kuna bidhaa fulani fulani na fulani na fulani. Kuna sehemu tunaitwa soko la ndizi, unakuta kuna ndizi, kuna nini, lakini hamna bidhaa fulani fulani. Sasa ndio sasa na exchange. Crypto zipo. And sasa sio kila exchange utakuta crypto zipo. Maana crypto zipo nyingi, yani crypto zipo maelfu na maelfu. Kwa sasa sio ma exchange zote utakutana na zina crypto zote za duniani, hapana. Na kila exchange ina terms zake na conditions zake za kuadd hizo crypto kwenye exchange zao kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya watu waje kufanya biashara, waje kununua na waje kuuza. Kwa hiyo hilo unataka ulishike kwamba sio kila exchange na crypto zote za duniani, hapana. Kwa sababu kila soko lina utaratibu wake. Binance wanao kwao, Bitmart wanao kwao, Gate wanao kwao, Hotbit wanao kwao. Kwa sasa soko kubwa zaidi la sarafu mtandao ni Binance. Ya, ni kweli. Soko kubwa la sarafu mtandao ni Binance kwa sasa, ndio soko lenye nguvu kwa sasa duniani na lina watumiaji wengi. Soko hili lilianzishwa mwaka 2017 na raia wa Kichina ambaye pia na uraia wa Canada. Jina lake maarufu ni CZ. Kidogo leo jina lake ni la Kichina, ila kwenye kipindi kijacho nitaliweka kwa urefu zaidi. Ili mnaweza kusoma mtasoma. Ndio maana mwenyewe akaamua kujiita CZ, sababu ni jina la Kichina kidogo ni nzuri, kuna shing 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 zang zang huko mambo mengi. Mpaka sasa Binance ina jumla ya miaka 6 na imekuwa kubwa maradufu mno na ina watumiaji zaidi ya milioni 160 duniani kote. Ina wateja zaidi ya milioni 160. Unajua hao ni watu wengi sana. Tanzania tu tupo watu milioni 60. Sasa assume sasa dunia nzima watu wana watu milioni 160. Nafikiri ni mchezo. Lakini watu wengi, yani watu angalau watu wa Tanzania wa milioni 60 tulivyokuwa wengi, sasa milioni 160 hiyo idadi ni ipoje? Kwa watu ni wengi sana. Imekuwa kubwa maradufu na inaaminika na ina mamilioni ya wateja. Mzunguko wake ni mkubwa sana wa crypto kwa siku. Kwa siku unauzwa na kununuliwa crypto nyingi Binance. Lakini vile vile soko linasifika kwa kuwa na ulinzi imara kwa wateja wake. Lina very security nzuri, linafanya yani linalinda mteja, namlinda mteja dhidi ya scammers, dhidi ya hackers na nini. Ndio maana soko limekuwa limeaminika na ni salama zaidi. Exchange, masoko ya crypto yanafanyaje kazi? Masoko haya ni sehemu ambayo wanunuzi na wauzaji wanakutana kufanya biashara kulingana na kile wanachokihitaji, kama ni kuuza au kununua. Masoko haya ni sehemu ambayo unaweza kufanya biashara ya kuuza, kununua crypto sarafu mtandao. Yes, kama nilivyosema, ni sasa kutoka nyumbani kwenda Kariakoo, unakuta jamaa anauza pale dagaa, unanunua dagaa, unampa hela, yanachukua hela na kupa dagaa. Ndio sasa na huko na crypto. Kwa sasa kwenye crypto hakuna dagaa wala kuna hizi fedha za kawaida. Kwa kwenye crypto kuna coin, inawezekana wewe una USDT, unataka BTC ambazo ni Bitcoin. Kwa kuna mtu anauza Bitcoin, wewe unanunua Bitcoin, wewe unampa USDT. Yaani ndio inavyokuwa. Ni soko, mnakutana watu mbalimbali sana, ni watu wengi na kila mmoja anafanya biashara kwa nguvu zaidi. Lakini haya masoko ndo kama nilivyosema mwanzo, yanatoa huduma tofauti tofauti. Kuna kama mikopo, uwekezaji salama, uchimbaji wa sarafu au kwa Kiingereza ita mining, staking, kuna mambo ya saving, kuna mambo mengi yanafanyika huko na hizi exchange. Kuna mambo ya future trades, kuna mambo mengi yanakuwa sasa inatofautiana kulingana na soko husika. Kila soko lina huduma zake za kipekee ambazo zinafanya humo ndani. Faida za sarafu mtandao, za masoko ya sarafu mtandao. Faida ya masoko ni nini? Ya kwanza ni kuuza na kununua sarafu mtandao. Hiyo ni faida namba moja kubwa zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo ukiingia unaweza kuuza na kununua sarafu mtandao ambayo ipo kwenye hilo soko husika. Vile vile ni kuwezesha kufanya biashara kwa masaa 24 siku 7 za wiki. Yes, 24/7 haya masoko yanafanya kazi. Hakuna siku inayofungwa na ni masaa 24. Wewe amke saa 8 usiku unafanya biashara, unanunua, unauza. Uwe sijui ni Jumapili unafanya biashara. Haina Jumamosi au Jumapili, ni siku 7 za wiki masoko yanafanya kazi vizuri na ni masaa 24. Kuna rahisi kufanya biashara muda wote unapojisikia wewe. Vile vile ni kujua bei za sarafu mtandao kwa wakati husika. Yes. Haya masoko yamesaidia kujua bei inapopanda na kushuka ya sarafu mtandao. Inawezekana una hold labda BTC zako, lakini yani hii soko inakupa urahisi wa wewe kujua sasa hivi BTC imeshuka, sasa hivi BTC imepanda, sasa hivi BTC ipo juu, sasa hivi BTC ipo chini. Yani mambo kama hayo. Kwa hiyo inakupa urahisi na kujua sababu upo ndani ya soko. Vile vile kuwezesha kubadilisha sarafu mtandao kwa fedha za kawaida. Yes. Huku sokoni unaweza kukaa na hizi T shillings pale, kwa mfano Binance una P2P, una T shillings, unakuta pale mawakala wanauza crypto, unanunua pale kwa T shillings zako, unawapa hizo za kwako, unawapa za kwako, wanakupa crypto unaweka kwenye Binance yako. Au una crypto unataka kuchukua zile hela za kawaida, unauza BTC au nini au BNB au nini, crypto yoyote ile unauza, wanakupa fedha ya kawaida. Tunavyokuwa. Kuwezesha kutengeneza fedha kwa njia salama za kimtandao. Yes. Huku kwenye exchange unaweza kutengeneza fedha kwa njia salama za kimtandao. Ndio kama nilivyosema, kuna mambo ya saving, kuna mambo ya mikopo hiyo loans, kuna mambo ya staking, kuna mambo kwa mfano Binance kuna kitu inaitwa launch pool, kuna mambo yani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukufanya ukatengeneza fedha. Kuna mambo hii ya hizo trade, maana ukiuza na kununua unaweza ukanunua kitu kwa bei ya chini ukaja kuuza kwa bei ya juu, unatengeneza faida kwa njia salama kabisa. Uchaguzi wa masoko sahihi ya sarafu mtandao. Lazima uwe na uchaguzi sahihi. Kama nilivyosema, masoko ni mengi, lakini haya masoko kuna mengine sio mazuri. Yaani hayapo kwa lengo zuri. Unapojua kuna msafara wa mamba, Kenge nao hapo. Kwa kuna masoko ambayo hayapo vizuri, kuna masoko ambayo yapo yana scam, yanafanya, kuna mambo mengi yanatokeaga. Kwa lazima uwe unachagua soko zuri la kufanya nalo kazi. Na mimi nitakupa sifa za soko zuri la kufanya nalo kazi. Sifa za masoko bora ya sarafu mtandao. Ya kwanza, soko linakuwa na watumiaji wengi. Ya pili, uaminifu wake kwenye kufanya miamala. Hakuna masharti magumu. Sio eti ili withdraw hela yako lazima uwe deposit. Soko lisio na mambo kama hayo. Una withdraw hela yako na una deposit, una withdraw unapojisikia. Hakuna sio ili withdraw uwe na sijui nini, udeposit na sijui nini. Ukiona mambo kama hayo tayari hapo. Halina historia ya kufungwa tangu lianzishwe. Yes. Soko tangu lianze halina historia kwamba kuna siku lilifungwa zikafanywa maintenance ikafanywa nini. Hapana. Hiyo ndio kwa soko lilivyoanza mpaka na pigwe mpaka siku hiyo na wewe unalijua ndio halijawahi kufungwa. Lina wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, hii ni muhimu. Sababu hapo ndo utajua kama soko lina watumiaji wengi. Tembelea page zake za mitandao kama Twitter. Page muhimu ni kutembelea za Twitter. Yes, ni nzuri zaidi za Twitter. Sababu ndio zina really followers. Twitter na Telegram channels na vile vile nini hata Instagram unaweza kutembelea, lakini Twitter na Telegram channel ndio muhimu, au magrupu yao ya Telegram. Lina rate kubwa kwenye website zinazotoa taarifa za kimtandao. Yes, za sarafu mtandao. Yes. Kwa mfano ukitembelea kuna website zinatoa taarifa kuhusu cryptocurrencies, sarafu mtandao kama CoinGecko, kama zipo nyingi. Zipo nyingi. Sasa zile ukitembelea hizo website utakuta pia wanazirate hizi exchange kwamba ipi namba 1, namba 2. Angalia hiyo exchange unaoinani unataka wewe uanze kuitumia ina rate kubwa. Alafu vile vile exchange itakuwa itambue wateja wake kwa kumfanyia kitu kinaitwa uhakiki au KYC. KYC kwa ni neno ni herufi tatu ambazo ni neno la Kiingereza ambazo inaitwa Know Your Customer au mjue mteja wako, si ndio? Kwamba lazima soko likufanyie uhakiki. Soko zuri na soko bora lazima lina huduma ya kufanya uhakiki ili kutambue kwamba lina rekodi taarifa zako. Okay? Masoko yanapatikana wapi? Haya masoko bora. Sasa mimi nishakutajia hapa mambo ya masoko. Sasa masoko yanapatikana wapi? Ila mimi ni yaone. Sasa tujue masoko yanapatikana wapi. Masoko yote ya sarafu mtandao yapo mtandaoni. Kama nilivyokuwa tunavyojua sarafu mtandao na soko lipo mtandaoni. Soko petu unatoka hapa enda Kimbiji ndio soko lipo. Soko mbati Binance ipo si wapi? Hapana, ni mtandaoni. Mengi yana tovuti zao, utasema website pamoja na application zao ambazo zinapatikana kwenye store zote za apps kwenye Android au iOS, hata wale wa Huawei ambao wana kitu inaitwaje MAU sijui, zinapatikana huko hizi application zao. Na soko zuri lazima liwe na website na liwe na application kwa kuwa makini. So yani lazima na website na application yake ndio soko zuri vile vile. Hiyo ni moja hapo sifa ya soko zuri ambapo sijaandika. Ni muhimu vile vile kuhakikisha unatembelea website sahihi na una download application sahihi. Vile vile kuna watu ambao wanatengeneza website zinafanana vile vile na za haya masoko, au wanatengeneza application inafanana vile vile na haya masoko. Lazima ujitahidi kujua sahihi na utembelee, udownload sahihi na utembelee website sahihi na ili ujisajili sehemu sahihi na uwe salama. Kwa hiyo utajisajili kama unataka kufanya uhakiki, unafanya uhakiki na vitambulisho vyako. Vitambulisho mara nyingi vinavyotumika ni vile official vya serikali. Kwa mfano passport, kwa mfano inakuja passport, kadi ya mpiga kura, kadi ya taifa ile, leseni ya udereva. Hivi vitambulisho muhimu vinne ndio vinatumika kwenye kufanya usajili. Ngoja kwanza. Hivyo hapa tumejua kuhusu mambo ya exchange yote kwa ujumla, na ni muhimu kujua. Lakini mimi ninachokuomba kwanza, kingine na kukumbusha, kama tu huja subscribe channel yetu, please subscribe channel yetu hapo chini na utoe comment yako. Vivyo sasa kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, Telegram, Na kutembelea website. Kuna website yetu hapo, kuna website yetu, tuna social networks zetu, Instagram, Twitter, Facebook, zote zipo hapo. Tembelea, tupe comment yako kama maswali yoyote, weka kule kwenye magrupu yetu au weka hapo kwenye comment, yote utajibiwa. Usijali. Hapa ni wapi? Hapa ni Maujanja Online. Hapa ni wapi? Hapa ni Maujanja Online. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Na naomba kwa leo tuishie hapa kwenye somo letu la masomo la masoko ya sarafu mtandao au exchange. Kipindi kijacho tutaanza kujifunza kuhusu exchange moja inaitwa Binance. Na mimi napenda kwanza nikwambie hii ndio exchange ambayo nakushauri uitumie, Binance, kwa sababu ni namba moja kama nilivyokuambia. Kwa usipange kukosa, tujifunze Binance ni nini, uijue Binance kwanza kwa ujumla yote. Afu tunaanza. Nani ni taratibu, ndio nakwambia crypto is learning. Tumeanza mwanzo, kama hujawahi kuanza vipindi vyetu vya mwanzo, please and please nenda kaanze mwanzo. Tumeanza mwanzo kabisa, historia, mkuja ma cryptocurrency, yani tumesoma vitu vingi, blockchain na nini, zote zipo huko. Sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ipo. Kwa hiyo tupo sehemu ya 4. Yaani nimekuja hivi taratibu ili kila mmoja aelewe, kila mmoja aweze kujua, kila mmoja asijiulize maswali mengi. Usisahau kulike, comment, kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kila wakati kupata updates zetu. Hapa ni wapi? Hapa ni Maujanja Online. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asante.